This is special for you.
Mimi nikushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special 4 U TV. Wananiita Jack Special kutokea Special 4 U TV. Wengi wananifahamu hivyo, au sio? Leo tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na interview ya Ambrose Rachier ambaye yeye ameweza kujiweka wazi na kusema kwamba yeye ni memba wa Freemasons, na hivyo watu wasimchukulie kwa ubaya kwamba huko hawaabudu shetani. Wacha tuachane na hii, tuendelee.
Hasa kutokana na kile ambacho kimesikilizwa na watu wameweza kukipata kama habari nzito, imewashtua watu wengi sana. Amekuwa trending katika mtandao wa Twitter, as you see here. Amekuwa trending sana sana, watu wameanza kumzungumzia sana kwa sababu kile ambacho ameweza kukifanya ni kitu ambacho cha kushangaza. Watu wengi wamejiuliza maswali, na ameweza kusema kwamba kuna watu wengi, kuna madokta, kuna maarchitect, kuna watu wengi, wanasiasa, majaji, yani watu ni wengi sana ambao wako humo ndani. Na mara nyingi nimekuwa nikikueleza kuhusiana na issue hii hapa, nikawa nakuambia bwana, hao watu wamo ndani, ukawa unabisha. Lakini pia kuhusiana na majengo ya Freemasons ambayo yalijengwa na Freemasonry, pia ameweza kuorodhesha mpaka State House ameweza kuisema ilijengwa na Freemason. St Cathedral zote zimejengwa na Freemason. So kwa kile ambacho wewe sasa umeweza kukielewa, huyo ni member of Freemasons. Ameweza kujieleza yeye mwenyewe. Ukitoa mimi sio member, yeye member ameweza kusema kila kitu. Lakini pia ameweza kusema kwamba wamempoteza kiongozi wao mkuu ambaye alikuwa ni Queen Elizabeth wa pili, ambaye alipotea na amefariki dunia, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo yameweza kupitika kuzungumziwa sana sana, mojawapo ni hayo ambayo yeye ameweza kuyasema. Tukienda moja baada ya lingine kuchambua, tukianza kwanza na ile aliyosema kwanza, to be one ask one. Hawezi kupelekwa Freemasons na mtu yoyote tu ambaye sio memba wa Freemason. Yeye ameweza kuizungumza hii hapo. Nami niliwahi kukwambia kwamba to be one you have to ask a person who is in, la sivyo huwezi kupata access. So ameweza kusema yeye mwenyewe aliweza kutambulishwa pale Freemasonry na akaweza kuingia Freemason na kujulikana na mtu mwingine pia ambaye ni dokta ambaye anapambana na magonjwa mbalimbali kama ya kifua kikuu na mapafu ambayo yanaathiri mapafu, kwa kifupi magonjwa yote yanayoathiri mapafu, ambaye anajulikana kwa jina la Dr. Oluoch, ambaye yeye pia ni memba wa Freemason. So yeye alitambulishwa hapo, lakini pia yeye amepata cheo kwa kuweza kuwatambulisha watu mbalimbali pale katika Grand Lodge, na amesema kuna family members almost 20 ameweza kuwatambulisha pale katika Freemason. Hivyo na yeye ndo mwenyekiti wa Freemason pale. Mambo ni mazito, mambo ni mengi sana, watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Hilo ni la kwanza, to be one ask one, ameweza kusema hivyo. Nami niliwahi kukuelezea video nyingi sana nikielezea, napenda kukwambia to be one ask one. Even kwenye akaunti yao ya Instagram wameweza kuandika to be one ask one. Usiulize mtu ambaye sio member wa Freemason. Secondary, kuhusiana na hicho cha kuhusiana na mkuu wao ambaye ni Queen Elizabeth kupoteza uhai wake kwenda huko. So usiangalie kwamba ukasema kwamba shetani hafi ama nini. Wenyewe wanasema kwamba hawaabudu shetani pale ndani, hawana mambo ya ushetani. Wanachokiamini wao ni kitu ambacho ni kinatokana na Solomon. King Solomon ndiye ambaye wanamwangalia sana kwenye mambo ya ujengaji, kama wanavyodai kwamba King Solomon, kama unavyojua, sikudai, kama unavyojua kwamba King Solomon ndiye aliyepewa ramani na Mungu ya kuweza kujenga mahekalu mbalimbali na akaweza kufanikisha mahekalu mengi sana ambayo ni ya kipekee sana. Sasa ile map wenyewe ndio wako nayo, wanasema ukitaka ujenzi smart, ufahamu kujua vizuri sana jinsi watu wanavyofanya mambo yao mazuri, basi angalia hapo ya katika issue kama hii hapo ya Freemason. Na ndio maana kuhusiana na State House niliwahi kukuambia imejengwa na Freemason, nikakwambia Supreme Court imejengwa na Freemason, nikakwambia pale City Hall imejengwa na Freemason, Bunge la kitaifa limejengwa na Freemason, St Cathedral imejengwa na Freemason, zile zote mbili unazoziona, St Basilica na ile ambayo iko pale karibu na Uhuru Park imejengwa na Freemason. Lakini nikakwambia kwamba Railways imejengwa na Freemason, nikaweza kukwambia Archives imejengwa na Freemason, nikakwambia Macmillan Library imejengwa na Freemason. Majengo ni mengi sana, nikiweza kukuorodheshea hapa uwe mwenyewe utachoka. So nikaweza kukwambia kwamba hao Freemason wako na ma-architect ambao wanafanya kazi zao nzuri wenyewe wanachoamini hivyo. Kwa hiyo issue kama hii hapo nimeweza kukuelezea kwa undani sana. Tukiachana na issue hiyo ya majengo na kila kitu, lakini yeye ameweza kusema kwamba kule ndani kuna watu wengi sana ambao wapo. Nimekuambia kuna majudges, kuna ma-lawyers, kuna ma-doctors, kuna viongozi wa dini mbalimbali. Amesema kuna mabishop, kuna mapadri, kuna yani watu wengi wapo mule ndani ya Freemason. Lakini pia akasema kwamba kuhusiana na Freemason, Freemason wao kule ndani hawataji jina la Yesu wala mtu yoyote, kiongozi yoyote wa dini fulani. Hapana, kule ndani wanachokizungumzia wao ni kuhusiana na issue nyingine, kwa sababu wanasema mule ndani kuna Buddha, kuna Muslims, kuna Christians and others, wapo mule ndani katika Freemason, yani wao pia ni mamemba wa Freemason. Kwa hiyo mule ndani hakuna jina la kiongozi yoyote wa dini, amini kama Yesu ama mtume ama nani anatajwa mule ndani. Kule ndani ni mambo mengine. Sasa swali langu ni moja tu, kile alichokisema kwamba Freemasons wamegawanyika, wapo tofauti tofauti. Kwa mfano hapa Kenya wanasema kwamba unavaa kulingana na sehemu yako ulipo. Kwa hiyo ni kama akasema kama vile makanisa kuna Protestant, kuna Catholic na mengine. Yani kama unaenda Anglican wenyewe wanavaa kivyao, wewe unaenda Pentecost unavaa kivyao, wale wanaenda Catholic wanavaa kivyao, wale wanaenda sijui Lutheran. Akasema watu wanavaa tofauti tofauti, mapasta wao. Yani tunaangalia wale viongozi ambao wanakaa pale mbele wanavaa vipi. Akasema kuna wale ambao wanavaa wa Anglican wanavaa tofauti, Lutheran wanavaa tofauti, Catholic wanavaa tofauti, na kuna wale wanavaa nguo za kawaida. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika Freemason kwamba wao wanavaa hivyo. Kwa hiyo mimi swali langu nikajiuliza hapo kwamba ina maana hizi dini ambazo tulizonazo huku kama Ukristo, Uislamu, na mambo mengine na Buddha, sijui nini, Hindu, je, huko ndani na wao pia ni dini, ni kama dini, ina maana sasa zimegawanyika katika makundi mbalimbali kwamba hawa wanaabudu hiki, lakini wote wanamwabudu nani? Sasa unajua swali moja ambalo hakuliuliza, je, mnamwamini Mungu? Hilo ndilo swali ambalo angeuliza, kwa sababu kila mtu sawa anaamini, sawa anaweza kaamini kile ambacho anataka kukiamini, lakini swali lingeulizwa pale, mnamwamini katika Mungu ama katika nani? Lakini amezungumzia kuhusiana na ushetani, akasema kwamba mambo ya ushetani kule hakuna mambo ya ushetani. Kwa wale wanaofikiria mambo ya ushetani na kuzungumzia mambo ya shetani, wenyewe hawaabudu shetani. Lakini watu wanajiuliza, body language yake ilikuwa haielezei kiundani zaidi. Yaani kuna maswali ambayo alikuwa haelezi kama inavyopaswa kuelezwa, yani akieleza kwa mdomo, lakini body language yake haina ule muonekano ambao kama umeagree na kile ambacho unakisema. Unajua mdomo unaweza ukasema, lakini body language yako ikaeleza pia tofauti, kwa wale ambao wanajua kusoma body language za watu. Sasa hicho ndicho ambacho watu wamejiuliza maswali mengi sana, wakaweza kuwaza. Unaweza ukaingia Freemason ukakutana na mambo tofauti, kwa sababu kila anachokieleza unaweza ukakuta sicho kile ambacho kinatakiwa kuelezwa. Hapana, kuna mambo mengine. So katika hayo yote ambayo nimeweza kukuelezea hapa, mimi naitwa J Special Jack Special kutokea Special 4 U TV. Kukuelezea haya yote ni kutaka wewe uweze kufahamu, labda una swali lolote. Lakini pia watu wengi wakajiuliza kuhusiana na yeye kuwa chairman wa Freemason, lakini chairman wa GOR, ambapo yeye amesema soon tu ataweza kuachana nao na kuondoka na kuachia.
Sasa wanasemaga kwamba ukireveal secret huwa ina kuletea matatizo na wengi wanasema hauishi muda mrefu. Lakini pia yeye ameweza kusema kwamba wewe ukitaka kuingia Freemason muone yeye anaweza akakusogeza pale ukaingia. Zamani hii issue ilikuwa secretive sana, yani watu hawapati ile huduma kamili, yani hawapati mwangaza kuweza kujua ndani ya Freemason kuna nini. Lakini yeye mwenyewe pia ameweza kusema wewe unapoingia katika Freemason, unapokuwa kuna degrees tatu ambayo ni first degree, second degree na third degree. Kwenye first degree ameweza kusema kwamba unayoyajua ni ya first degree peke yake, alafu kuna second degree. Ukiingia hapo utayajua ya second degree na first degree, lakini huyajui ya third degree. Hadi utakapoingia kwenye third degree, so utakuwa umeyajua yale yote ambayo ni first, second and third degree. Hicho ndicho ameweza kukizungumza hapo. Sasa je, wewe wataka kuingia Freemason? Muone Dr. Ambrose aweze kukufikisha hapo. Kwa upande wangu mimi, mwisho wangu nimeishia hapo. Ningeweza kuzungumza mengi sana. Na katika akaunti ile ya Freemason nimeweza kuona wakiwa wamempost Michael Olunga pale, nikajiuliza, nikaconnect kutokana na hiki na kile, je, kipi ambacho kipo sawa? Lakini pia nikaweza kuangalia kuna issue hii ya Freemason ya kuna movie moja ya Kanumba aliwahi kutoa ambayo ilikuwa ni ya movie ambayo inajulikana kwa jina la Devil Kingdom. Kanumba akijiita kama Ambrose, alafu Rams akiwa kama mtu ambaye anampeleka Kanumba Freemason. That's why nilikwambia to be one ask one. Na ukumbuke huyu Ambrose mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa Gor Mahia ambaye ameweza kujielezea yeye mwenyewe. Ukumbuke yeye anasema alipelekwa Freemason na Dr. Joseph Oluoch ndiye aliyempeleka, ambaye ni mume wa jaji wa International Criminal Court ICC, Jaji Joyce Aluoch ndiye aliyempeleka pale Freemason. Na huyu ni jaji, lakini pia yule ni doctor. Doctor ndo mume wake, doctor ambaye tupo naye na ni member of Freemason. Maana wanasema to be one ask one. Je, inakuwaje kwako? So next ambayo inakuja kukuelezea ni kuhusiana na issue za Illuminati na Freemason, utofauti wake, zinafanya kazi vipi, lakini pia nataka nikuelezee makundi matano ya Secret Society. Unajua watu wanajua tu Freemason, watu wanajua tu Illuminati. Je, makundi mengine matatu ni gani? Nitakuja kukuelezea hapa hapa kupitia Special 4 U TV. Tuna reveal kile ambacho wewe unataka kukijua, au sio? To be one, ask one. To know something, ask special. Asante. Jina langu Jack Special, katika ukurasa wa Instagram natumia JackSpecial_1.